Zaidi ya wanafunzi 1000 wa shule ya msingi Bukaga, halmashauri ya jiji la Mwanza, wanalazimika kujifunza wakiwa wamekaa chini kufuatia uhaba wa madawati 390 unaoikabili shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bukaga, Rosi Masebu, amesema kuwa wanafunzi wa shule hiyo pia wanakabiliwa na tishio la kukumbwa na magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu kutokana na kutumia matundu manne ya vyoo ambayo hayakidhi kabisa mahitaji yayo. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza anatuarifu zaidi.
Daktari, nimebaki nimeshangaa.
Hii ndiyo taswira unayokutana nayo punde unapowasili katika shule ya msingi Bukaga, kata ya Kishiri, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza. Taswira yenyewe ni mazingira magumu ya kujifunza na kufundishia, ambapo wanafunzi 1392 wa shule hiyo wanalazimika kutumia matundu manne ya vyoo na hivyo kuhatarisha afya zao. Shule hiyo pia inakabiliwa na tatizo la madawati, ambapo zaidi ya wanafunzi 1000 wanalazimika kujifunza wakiwa wamekaa chini kutokana na uhaba wa madawati 390 unaoikabili shule yao.
Choo kimezidiwa sasa, na bahati mbaya sana kimeendelea kupata shida kama mlivyoona. Licha ya kuwa tumejitahidi kwamba tulikuwa tumeandaa shimo la choo ili tuweze kuongeza matundu ya choo kulingana na wingi wa wanafunzi. Hilo kwa kweli mrundikano wa wanafunzi ni mwingi na vyumba ni vichache, pia madawati hakuna, na shida kubwa ni hiyo choo sasa ilipofikia pale.
Kwa sababu unakuta wanafunzi idadi ni kubwa na wanatakiwa wakae kwenye chumba kimoja. Sasa kujifunza kwao inakuwa ni vigumu sana. Hata ufuatiliaji wa mwanafunzi mmoja mmoja darasani inakuwa ni vigumu kumbaini kwamba huyu mtu anaweza, huyu mwanafunzi ameweza, ameshindwa, nimsaidie vipi, kwa sababu hata kile kitendo cha kusema kwamba utapenya kwenda kumwangalia mwanafunzi aliyeko kule nyuma inakuwa ni vigumu.
Jitihada za jamii katika kutatua changamoto zinazoikabili shule yao zimeishia kwenye kuchimba shimo hili la choo ambalo nalo limegeuka kuwa tishio kwa usalama wa watoto wao.
Lakini bado hatujafikia hatua ya kukamilisha ule ujenzi wa shimo la choo. Kweli choo kile kinahitaji gharama, na wakati mwingine wazazi tulionao huku hawana uwezo sana wa kuweza kukidhi kile choo.
Naomba serikali yetu ije hata wao walione, kwa sababu haiwezekani wanafunzi 1340 au na zaidi watumie matundu manne ya choo kwa pamoja. Kwanza inahatarisha hata wao wenyewe.
Masumbuko Bashiri ni mwenyekiti wa mtaa wa Bukaga.
Choo kama hii, hata kwa mawazo yangu tunavyotakiwa watoto wasingekuwa nasoma, ingekuwa imefungwa. Lakini kutokana sasa hili janga na walione, mimi sipendezee na swali kama hili kuhusiana na watoto waingie matundu manne, wanafunzi 1392. Hapa sasa tunavyoongea inaweza ikatokea wanafunzi wakadidimia kwenye shimo hilo, tukahatarisha maisha ya wanafunzi.
Shule ya msingi Bukaga ilianzishwa mwaka 2001 baada ya kumegwa kutoka kwenye shule ya msingi Kishiri ikiwa na wanafunzi 200, ambapo mpaka sasa ina jumla ya wanafunzi 1392. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.